Katika hali nzuri. Tulikuja tumesafiri na wachezaji 26, wote wameweza kutrain katika hizi siku mbili tulizokuwepo hapa. Na leo tunatarajia kuwa na mazoezi yetu ya mwisho mida ya saa 8. Kwa hiyo kuhusiana na mchezo wenyewe nafikiri hatuwezi kuzungumza mchezo bila kuzungumza muda wa mchezo wenyewe, kwa sababu na yenyewe una impact katika namna ya uchezaji, jinsi ambavyo tuta approach team na ni game plan ya mchezo huo. Chengine ni kwamba nafikiri takwimu zinaongea mengi kuhusiana na wapinzani wetu. Ndio hawafungi, lakini ni jambo ambalo hawaruhusu goli. Kwa hiyo ni timu ambayo ukiangalia jinsi wanavyocheza ni well organized. Kocha amefanya kazi nzuri katika kuhakikisha kwamba wanakuwa na timu ambayo ni ngumu sana kuruhusu magoli. Kwa hiyo approach yetu kubwa ni katika kuhakikisha kwamba tunaweza kuivunja ngome yao. Baada ya kuangalia mechi ya Azam pia kuna baadhi ya vitu ambavyo tumeviona. Obviously kuna speed kwenye upande kwenye flank moja, kwa hiyo ni kitu ambacho inabidi tuchukue tahadhari. Center backs wao good, vimo vizuri, physically strong. Kwa hiyo hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo inabidi tu tuvizingatie. Lakini pamoja na kusema hayo, Singida Black Stars ni timu ambayo ina malengo makubwa. Sidhani huwezi ukalinganisha malengo yetu na Pamba. Kwa hiyo hiyo ni kuna matarajio ambayo yanahitaji yapo kwetu sisi na wachezaji wanalielewa hilo, sisi benchi la ufundi tunalielewa hilo, ni kitu ambacho inabidi tuishi nacho. Kwa hiyo tukifika uwanjani sisi tumekuja hapa kuchukua pointi tatu. Sio kutomheshimu mpinzani, lakini ni kwamba sisi tuna imani, tuna hiyo confidence kwamba mpinzani yoyote anaokuja kwetu sisi ndio anaweza kutupa wakati mgumu, lakini sisi tuna uwezo wa kuchukua pointi tatu, na hicho ndio tulichokuja kufanya hapa. Yes, previous match, mechi iliyopita dakika 30 za mwisho performance haikuwa nzuri, lakini kuonesha kwamba sisi tuna ubora pamoja performance haikuwa nzuri, lakini tuweza kuondoka na point tatu. Kwa hiyo na imani kabisa kwamba wachezaji tumewaandaa vizuri kuweza kuondoka na point tatu dhidi ya Pamba. Ubora wa wachezaji tuliokuwa nao, ubora wa technical bench tuliokuwa nayo. Yes, lazima tukubali kwamba sisi tunafanya mazoezi, tunajiandaa na mpinzani naye anajiandaa. But saa nyingine unaangalia, je, kazi ambayo tunaifanya ni nzuri, wachezaji kiakili, je, wapo tayari kwa ajili ya mchezo? Yeah, they are there. Kwa hiyo nafikiri hivyo ni vitu ambavyo vinatupa imani katika kushinda mchezo. Labda tu niseme ni sawa sawa na mwanafunzi anapoenda kufanya mtihani. Kila mwanafunzi, mimi ninavyojua, kila mwanafunzi anajua kabla hata mtihani haujaanza, anajua huu nimefaulu au sijafaulu kutokana na yale maandalizi ambayo ameyafanya. Kwa hiyo na sisi tuna imani kwamba tunaweza kushinda. Tofauti ya yule mwanafunzi na sisi ni kwamba mwanafunzi ni yeye na karatasi, sisi ni sisi wapinzani, lakini kuna mtu wa tatu. Lakini hatutaki kuongelea mtu wa tatu, tuongelee tu sisi wawili ambao ukiangalia on paper we are there, lakini lazima tukubali kwamba tunacheza dhidi ya mpinzani ambaye defensively yupo very well organized.